Bwana, mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Leo nimekuja hapa kwenye iftari ambayo imeandaliwa na StarTimes, lakini pia tutashuhudia series ya Women ambayo ni ya Max Rioba kwa mara ya kwanza ikionekana kupitia StarTimes. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Nafahamu kama ni meneja masoko, labda ujitambulishe kwa majina yako mengine yote.
Naitwa David Malisa, meneja masoko wa StarTimes Tanzania.
Okay.
Yeah.
Tuzungumze kwanza kuhusiana na huu mwaliko leo, mmeitisha watu wengi hapa, lakini vile vile tunaona kuna uwepo wa waigizaji wa series ya Women.
Ya ukweli ni kwamba leo ilikuwa kuna shughuli nyingi, kuna shughuli nyingi ambazo zinaenda kufanyika, lakini kubwa ni hii iftari ambayo inafanyika hivi sasa, watu wanaendelea kufuturu, lakini vile vile kubwa zaidi ni ile kwamba ile tamthilia Women kama ulivyosema inaenda kuzinduliwa rasmi leo, ambayo ni tamthilia kusema kweli yenye kiwango cha hali ya juu, quality, script, vyote hivyo vimezingatiwa, niseme kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo ni tamthilia iliyosheheni masuperstar wengi ikiwemo Wema, Rosary, Shilole, Emedi, unaona wengi sana ambao wako humu ndani, lakini si ustar tu, bali ile script iliyoandaliwa na ile production quality ambayo ipo mule ndani ndio kikubwa ambacho watazamaji wanatakiwa kusubiri hivi sasa na kuweza kuona na kujua nini ambacho nachozungumza, kwa sababu naweza kusema haya ni mapinduzi. Mapinduzi nazungumza kwa maana gani? Mapinduzi ya filamu, kwa sababu imekuwa ikiongelewa sana kwamba watu wengi wanalalamika dabi zina take over, ambao na sisi mojawapo watu ambao wanafanya dabi. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi yale malalamiko ambao sasa tunafungua milango, unajua, kwa producers wa Tanzania, madirector wa Tanzania waweze kuja na kutuletea kazi zao, kwa sababu sisi hatuangalii. Utaweza kuniuliza why Max nini, kila mtu anajua uwezo wa Max Rioba, naona, lakini hatuangalii hilo zaidi, tunaangalia uwezo. Unaweza kaa leo hata wewe huna jina, lakini una kazi yako nzuri, tukaipitisha kwenye pale inakizi vigezo, lakini vile vile ukawa umetimiza yale ambayo Film Board wanayataka, imekuwa certified na ni kwa sababu tunafuata taratibu zote za kiserikali. Kwa hiyo hapo then tutakaa chini tujue tunafanya nini, and then tunachukua kazi na tunaionyesha.
Mwanzoni Women ilikuwa inaonekana Instagram tu kupitia IGTV na tayari washaenda baadhi ya episode na nini. Itaanzia mwanzo ama ni wataendelea pale ambapo waliishia?
Hii ni mpya, inaanza mwanzo kabisa, itaanza mwanzo. Kwa hiyo kile kinaonekana IGTV inaanza episode 1. Kwa tutaanza fresh episode 1, alafu kila kitu tutaendelea kukiona kupitia StarTimes Swahili Channel Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku.
Okay. Kama ulivyosema, huu ni mwanzo wa kuwapa nafasi pia producers wa Tanzania kwa maana movies za ndani zipate kuonekana ama series za ndani pia. Utaratibu ukoje kwa mtu ambaye anaweza kana kutazama sasa hivi, ni mtayarishaji yupo huko ana movie yake ama ana series yake anataka pengine ionekane kupitia StarTimes. Ukoje?
Utaratibu ni mrahisi. Ofisi zetu wanazifahamu kwa hapa Dar es Salaam, pale Bamaga kuna kitengo au department maalum ya content, wanakuja pale wanaleta, lakini before kuja kwetu lazima wao wamefuata sheria za kiserikali ambao wao unazifahamu pia, lazima waende Film Board. Script, kuanzia script iwe Film Board wameipitia, wao na certificate ya script, wawe na certificate ya kuonyesha kwamba imekuwa verified, kuonyesha, then wanakuja kwetu wakiwa na ambatanishi, na bado kuna vile vitu kanawezekana watu zaidi ya wawili wamefanya ile kazi, sawa, wawe na minutes ambazo wamekubaliana wote, nani anasimamia na nini. Taratibu zote hizo za kisheria na nini na kiserikali zifuatwe, alafu waje kwetu neno. Lakini hata kama hajanielewa nachomaanisha hivyo vitu, akija pale tutamwelekeza nini cha kufanya. Yes.
Brother, ninashukuru sana kwa time yako.
Shukran sana bro.
Alright, naitwa Chris Favors kama nilivyokueleza, tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Women, lakini pia kuna iftari ambayo StarTimes wameiandaa, au sio? Stick around, hii ni SNS.